Unajua, kabla ya mechi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Abbas Pira, nilikuwa naongea naye nikamwambia Siwaba lazima atafute ubora wa wachezaji wake wengine ambao wanacheza eneo la mbele tofauti na yule Prince Dube.
Ndio.
Unajua Azam kwa kiasi kikubwa sana inamtegemea Dube, either afunge ama assist. Kama Dube anakuwa hayupo kwenye ubora, unaweza kuona hata mazingira ya Azam kuweza kupata ushindi inakuwa ngumu sana, na ndicho ambacho kimewatokea jana. Kabla ya Dube kutoka, at least ulikuwa unaona kidogo uhai, na hata Lamine na mwenzake Mwamnyeto walikuwa hawa relax sana. Lakini baada ya kutoka ulikuwa unamwangalia, alikuja akaingia baadaye ya Kono Akono, alikuwa Lianga, hata Jodi, ulikuwa huoni kama kuna kitu ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo huwezi kuwa na timu ambayo inaenda kushindania ubingwa ikawa ina mchezaji mmoja ambaye anategemewa sana, alafu wale wengine hawaonyeshi ubora wake. Unaweza kusema kidogo Chilwa akiwepo huwa anafunga, lakini vile vile unategemea upate magoli kwenye angle tofauti tofauti. Hata kama Dube hayupo kwenye ubora, basi Jodi afunge ama Akono afunge ama Lianga afunge, lakini huwezi kukiona hicho kitu kwa Azam. Na jana unaweza kusema ilikuwa kwao ni bahati mbaya zaidi kwamba kwanza wachezaji wa Yanga waliyaelewa maelekezo ya kocha wao Kaze, lakini waliweza kuyafanyia kazi uwanjani.
Ndio. Ndio.
Angalia Azam walikuwa wanafanya touch nyingi ambazo saa nyingine unaweza kusema kwamba hazina maana sana, zilikuwa haziwa disturb kabisa back lineup ya Young Africa. Alafu wao wakiupata mpira walikuwa wepesi sana kuelekea kwa Azam, na Azam nadhani ile partnership yao jana walikuwa wanaikosa
Dube na Chilwa.
no, achana Dube na Chilwa, walikuwa wanakosekana hao, lakini hata kwenye eneo la ulinzi walikuwa wanamkosa Yakub na Abdallah Kheri Sebo.
Abdallah Heri
Nani yule Mzanzibari,
Muda.
achana na Mudathiri ambaye kacheza kwenye eneo la kiungo, center back wao yule alikuwa nahodha jana, jina lake limetoka kichwani.
Agrey Morris.
Agrey Morris.
Yes, Agrey Morris ni mchezaji mzuri, na Amoa nadhani alicheza naye, lakini bado ulikuwa huoni kwamba kitu ambacho alikuwa anakitoa labda ungeweza kukipata kwa Yakuba na Abdallah Kheri.
Yes, ndio na Daniel Amoah.
Angalia goli ambalo wamefungwa.
Ndio.
Sawa, mpira ulikuwa una move kwa haraka, lakini nafasi ilikuwa ya wazi sana, nafasi ya mpira ambao aliupiga Yakubason. Ukiangalia nani amefunga goli akiwa peke yake kabisa, Kaseke anamwangalia goalkeeper yupo wapi, ana press tu anafunga.
Kaseke. Naam.
Kwa hiyo kwanza Azam jana touch zao zilikuwa hazina maana sana, walikuwa wanapiga square pass nyingi.
Naam.
Alafu chengine credit kwa Yanga, walikuwa akiupata mpira tu ulikuwa